Utolewe kwa wale watu, maana wale watu walikuingiza kwa system, walikuingiza na ng'ombe. Haleluya! Tena wakarudi wakakuingiza na mbuzi, mburia kina wenu wagosi, eh? Bwana siwe sana. Wakarudi wakakuingiza na mbuzi ya ati lazima hiyo ni wazee. Si wale wazee unawaona hapo, ni wale walienda huko walisema ukimgusi fulani akudilindie nakudinekeke mburi mndu kafa kudineke mburi ni fine. Najua watu wengi hawajui. Halo? Najua watu wengi hawajui. Ile ni wazee, si wale wazee nyinyi mko hai, ni wale wazee. Mburi, kedi mburi yakini. Hai. Eh? Unasikia mao? Wacha nikurudishe mahali pengine kidogo tu alafu tunaomba. Nenda katika Isaya. Isaya 28. Nikufundishe mambo hao watu vile walitufunga huko. Umepata? Anza hapo. Anza mstari wa 8.
Isaya 28 mstari wa 8.
Anza hapo 8.
Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matikio? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. La, bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kuchukuliwa. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi wenye dharau, mnao watawala watu hao walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu.
Yes.
Hivyo lifurikalo litapita, litakapopita halitatufikiria sisi.
Hapo ngoja kidogo. Bwana siwe sana. Sasa unaona pale tumesoma hao watu wamefungwa. Halo? Sasa wakaingia katika kanisa, lakini waliasi mambo ya Mungu. Ukisoma pale tumeanza kusoma, nasema kwamba wanaweka kitu pande kidogo, pande kidogo. Mambo ya Mungu pande hii na mambo yao ya kienyeji ya kimila chao pande hii. Haleluya. Alafu sasa Biblia inasema kwamba unaweza ukafundisha nani? Manake koka na miria kwa mfuko. Lakini kusoma Biblia kwa ichi. Naelewa? Hata kulomba kwa ichi kuzera bantu lekalizwe maisha Bwana. Lakini kuna shida kwa sababu kuma ushamlungu munde kumkuti. Halo. Alafu siri ambayo nilikuja kuigundua, wale watu waliwekwa limiti kwa sababu wasiombe maombi ile mengi ya kuweza kuangusha ile miungu. Maanake ile miungu iko na maagano yake.
Na ndio unaona watu wengi maombi yakija akifanywa akashaka mzee, moto umewaka, moto umewaka, vunja ngome za shetani tuvunje. Wale watu wakishaondoka, ile ukoo tena inarudi na keti chini. Vile bwana hii mgosi fulani wache ikwau wabe kundo bikabe faidi ni bada ongotia abantu bechilomba abafumia hao na bikacha bikatabiri bikabona kakuche kwanu tusiku ola kukwanya bantu bakichuku wake ng'ombe ya choko mgosi wako rwamkaba faidi. Sasa utakuta watu ya ukoo wamekusanywa ng'ombe chai kwako ni ya choko. Sasa sema mama wangu, hawa watu kama hutawaelewa watakuchanganya na hakuna siku utamuona Mungu. Hebu endelea na Isaya.
Kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu.
Rudia na lugha. Anza tu 14 ndio tuelewe vizuri.
Basi lisikieni neno la Bwana, enyi wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu.
Hapo watasikira hapo sasa kwamba tumefanya agano na kifo, ni mauti, kwamba hii ukoo yenu walipatana kutoka. Unaona wakati walitoka huko na ng'ombe, kuna sadaka walikuwa wanatoa watu waweke kwa Bwana sana. Sasa wao walizungumza na miungu, walizungumza na maroho, walizungumza na shetani direct kwamba mwezi fulani tutawapatia ng'ombe, lakini mwezi fulani tunataka mtu. Mwezi fulani mchinje ng'ombe, wakati mmepatia ng'ombe dawa, lakini mkichelewa tunaenda na mtu. Unanielewa? Na hata ukikakaba picha na kurudisha tu pale pale. Ukipiga picha ile zile tarehe wale watoto wako walikufa, ukiangalia hizo tarehe zinafanana. Unapata? Yale maagano iliwekwa. Biblia inasema kwamba waliweka maagano na kifo na wakaweka mapatano na kuzimu. Warumuni. Unasikia wa jamaa wanasema kame pema peponi. Kwende ni cha warumuni. Najua watu hawajapata tafsiri, watu wananuka tu. Unanipata? Eh? Sasa hawa wazee walipatana na wakaweke babaye bedepatana. Na ukifuata sana mambo ya Wataita wetu walikuwa wanatoaga watoto mvua. Eh? Unanipata? Eh? Sasa wale watu saa hii wale walibakia wakang'ang'ana ati hakuna madhabahu. Angalia ile ukoo inaisha. Na unaona wale watu wanakuja ati wanachimbiwa vitu. Kwa chimbilo sabata tubore na kwa baba nyaputu ushamdinu kwa balo kwa baba mlindi ndio simu yenu. Eh? Kuna boma ingine, acha niwaeleze kama mambo mwelewe. Kuna boma ingine miti ilipandwa na msichana akasoma vizuri sana na akaenda akapata kazi, lakini ile miti ni signal kwamba hapa hawataki mtu akisoma apate mshahara ama retire. Ile miti inazungumza, yeye akienda kiketi kwa ile miti anasikiza, hata kama ni wahubiri wanakuja pale, yeye anasikia kwamba kuna wahubiri wanakuja na gari. Ile ni signal ilipandwa katika ile ukoo, na hiyo signal ukiwa katika hiyo boma mkwange wafuma hata ngera hao wanachagua kianya kushe bandu malago hey. Sasa wale wanajua katika jina la Yesu Rudi mahali umetoka. Umetoka wapi? Na wewe ulikula nyama za wapi? Kwacha gotelo bado nimwagie mbuzi, mko na deni ya mbuzi. Sio unanipata? Mko na deni ya mtu hajajinyonga, ndio amekuja kusema mbele kwake mtu msekumbie lugha, mko na deni. Sasa kama hujatolewa katika yale maagano, ile shida inaenda inaenda, unasikia mtu amejinyonga. Sasa kama ulikuwa mwalimu na unaenda kujinyonga, kwani roho imetoka, una shida gani? Principle. Bwana asifiwe sana. Sasa ujue hizo roho ambazo Biblia inasema kwamba waliweka maagano, babu zako waliweka maagano kwamba ikifika mwezi fulani mbuzi ya kina, ng'ombe ya mboga, na ile ng'ombe inakutanisha ukoo mzima na mali umeoa. Hii ni ng'ombe ya mboga. Unanipata? Maana yale maagano inataka damu. Zamani kwanza zile mbuzi za kina zilikuwa zinachinjiwa juu ya kaburi. Ama mte. Alafu ilikuwa inamaanisha nini? Na aliposa nataka nikueleza hapo Mungu amekusaidia na Mungu leo ndio tutajifundisha mengi. Na ndiposa ulikuwa naona ikichinjwa pale juu. Unanielewa? Nalipata baba somo. Sasa ikichinjwa pale juu na kurudisha kwetu. Imechinjwa, mama ameenda, imechinjwa. Unajua wale wenye kuchinja wanajua vile wanazungumza. Yule mama atazikwa pale. Ile damu ikishashikana na yule mama ameanza kuoza, tayari kuna mtu atakuwa tena mgonjwa wakuja kutolewa sadaka mwezi wa 8. Ama itatajwa mwezi wa 4 mvua ikakanya na ukilwa mikigeo. Haya, mwezi wa 8 simnazika zimechinjwa tena juu. Wala wenye kuchinja maana waliagana, wala anachinja hiyo fulani kakagenda hiyo paka wala mkakacha kushe kwende na mwana mvua ikakanya ukubaluka taimbuzi nakuneka ndini twende hata na mbuzi sana. Sikia nyumba inapigwa iko na mbuzi 5, mbuzi zimeungua na mtu mmoja hayo fulani ndio umia, lakini mtu mweru aende. Waliweka maagano. Sasa hii maagano hii ya kwenda na watu mapema, Napata ya kwenda na watu mapema. Kwa mfano sasa, wewe unazeeka, watoto wanaenda. Unapata? Waliweka mapatano, wale walioweka mapatano waende miaka mingi, lakini kwa shida. Unapata? Watoto wanaenda mapema. Sasa wewe utawachiwa shida. Lakini kuna wale ambao sasa hii wewe huna sadaka ya kutoa kwa kila mwezi. Kule kumwaruka sia kubayo mburi kubike lokwasha kurashwa gembwambo wapi? Kama bazae genda na milika. Na hata ukienda ukileta nini saru ya ng'ombe kucheba naye ndembo yaoma. Sasa sema mzee.
Sasa kwamba hata ng'ombe imekauka kabisa hakuna. Ng'ombe hakuna hata moja. Kwa tu hii nini na watoto wale wapo.
Sasa haiwezi mpaka Biblia inasema mpaka uweke madhabahu ya Mungu, uondoe ile kalenda ya kuasi, uondoe kalenda ya kufungwa kwa chuma. Unanielewa sasa? Uondoe kalenda kabona kone kwa bana paka bakabia paka beke beke baeba bakabia nyochofi bakabia nyochofi ndio ulala. Sasa uko dunia gani?
Bwana asifiwe sana. Sasa ikiwa namna hiyo utakuta Mungu alikupatia kweli, lakini utakuta hao watoto hawatakuwa na ndoa. Hawatakuwa na nyumba. Takabona usena ndoa nyumba huko na hakuna. Haya, pengine atakaa Mungu ampigie tochi, uende upate ngere ni muda wa. Pengine huo muda wana pia aliweka wasichana karibu 5 mimba. Ubusaga kama kitulizo. Sasa siku mwezi moja mwezi mbili wachelo lele mau koka ahe kwa manya umra vanoko na vana va randa dushiga ai nechwenzera ata shingindo lobo ai ta nabokumaye koka na msiku. Haya wakacha hapa kwa maidadi wata picha dadi na mamitu hii. Hawa walipiga siku, walipiga poa. Bila wani pekee. Hai, unauliza nani? Tuwaulize. Vile ni wana pekee ndio ingia mpaka chimbencha. Tuwaulize. Bwana sasa. Kama ndivyo mimi naenda kwetu. Kwa nani alikuita hapa? Uka umeenda na mimba. Haya. Kaka mtoto utazaa ataanza kuuliza. Kwani mimi ulitoa kwa miti? Bwana Yesu. Sasa kwa sababu hujui ama hajui, yule mama atashikwa na pressure, maana utaficha mtoto. Hata saa zingine atakuwa na sokoni goru. Wamemanya puntu uhunu mwana no mwana mtu hapo na hata ngera kwa na mwana wako. Uno mwana unakumbuka lakini siku ndio kwa siku ni mwana umanye. Hapo ndio mwana haita mwambele kwa hata zungumza baadaye. Unanipata? Sasa pressure kwa roho. Kesa uchamani, kesa uchamani. Kesa mwana huyu manyande yado. Sasa utajiweka pressure ya bure. Uko kusikira iye shokandebesa sukari. Kusikira sukari shoka ginde besa sukari. Na pressure shoka ndebesa. Sasa si vitu kama hizo. No. Sasa ni wewe madhabahu ukubaliane na neno la Mungu. Ukishakubaliana na neno la Mungu, olani afuma ani ngia. Basi madhabahu inaogopa inarudi nyuma. Yule mama alikuwa anashuhudia hapa. Nilimwambia usichoke. Napiga picha. Wow. Kwa mtandao. Ha? Kwa nini hiyo picha inakuja kama si yako? Piga full. Anapiga full dada. Ikifika mbele, dada. Wakati anapiga picha namna hii ina zoom iende ng'ambo, tayari anaonekana ako na mimba. Sasa dada, si utazalia kwa ndege. Dada anakuwa analia. Tumishi nimepata naanza kulala. Hata hii ni madhabahu mama, haitaki upande ndege. Tung'ang'ane. Yecha kaba ta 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 ta. Yes, it is nice. Kocha tarehe fulani takuja kuwachukua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nataka nikuambie mambo ya madhabahu ndio uelewe. Dada mimi unapagananga na hizo. Dada mmoja alikuja hapa. Haya, nenda ng'ambo. Nenda ng'ambo nipata kazi. Haya, haya dada ndio. Haya, uende na amani. Haya, mimi nimwambia ngojea to improve ili hii mambo ya madhabahu tuone imewachilia hata hii sura yako tuone kabisa imerudi, nimekugoogle imerudi kabisa. Hata mimi naombeaga watu eh? Dada ndege kwenda kakaingia kazini mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kampuni ikasema ha, Najua wasichana wametoka nje, wanawake wote wametoka nje, ili mjue hawajakuja na mimba, mwafanyie nini? Test. Haya. Dada ametolewa nguo. Siku ile wameambiwa anatolewa nguo, si mimba. Amepatwa na pimples seshini mwangala. Mbigo. What is this? Hata leo utalala hapa. Karudi. Kuja hapa akirukaruka. Oh, control Julie niwaambiaje? Nilikwambiaje nini? Si nilikwambia tung'ang'ane tumalize hizi madhabahu. Sasa kwambia hiyo nini ma pimples ziko wapi? Hakuna. Picha ndio hii nilipigwa. Sasa hii kwa. Imebaki mbili si tatu. Basi kubali neno la Mungu. Hebu soma hapo mbele kidogo.